Ni afueni kwa wanafunzi 12,000 kutoka kaunti ya Makueni baada ya kupata ufadhili wa masomo kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo, gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Junior alisema wanafunzi watatu kutoka kila wadi watapata udhamini kamilifu wa shule za sekondari.
Top of that pia tuna mpango wa scholarship. Kuna scholarship nitapatiana specifically za 3 students per every ward, au ni students 90 ambao watapata scholarship nitapatiana in another 2 weeks kwa wale wamepata marks over 380 na wajiwezi. Tunafanya form 1 selection pia wale wanapata bursaries. Hiyo ni njia ya kujaribu kuhakikisha kwamba wazazi na watoto ambao wameathirika na uchumi ambao umetokota wanapata pesa.
Pia Gavana Kilonzo aliwataka walimu wakuu wawe wavumilivu na wazazi ambao hawatakuwa na karo ya kutosha kwa sababu hali ya uchumi ni mbaya.
We are asking national government to release capitation for schools because these schools are suffering without capitation, and I am aware they are suffering.
Kaunti nzima tumekuwa na issuance of checks na tunafurahi sababu it is timely, na tunamshukuru kwa kuiweka kwa ile masaa ya kwenda kufungua shule. Pia ni kitu ilikuwa na mpango mzuri sababu wale wana join form 1 kuna pesa tulikuwa tumetenga. Kama hapa K Ward tumetenga 438,000 kwa za wale wanaenda kuingia form 1.
Wanafunzi pamoja na wazazi walionufaika walishukuru serikali hiyo, wakieleza jinsi ufadhili huo utawasaidia kutimiza ndoto zao za kielimu.
Mtoto wangu anasomea Mang'u Girls High School na hizo bursary zimenisaidia sana. Sasa ndio maana tuko huku, atusaidia na bursary, watoto wazidi kusoma.
Scholars for with 4000, so twawashukuru sana wenye wametuletea hizo basari. Tulikuwa na shida nyingi sana za basari. Kama mzazi wangu alikuwa na shida sana, tulikuwa tunaenda form 4, tulikuwa na shida mingi ya pesa. Wazazi wetu walikuwa na matatizo mengi, na mwingine anaenda form 3. Kwetu tuko watatu.
Isaac Musyoka, Undugu TV.